N'ubuntu.
Tumesema ya kwamba
Turavuga yuko
ili uelewe wokovu,
kugira utahure agakiza, ica mbere
ya kwanza inakubidi uelewe imani iokoayo.
Ni ukuvuga ukwiye gutahura ukwizera gukiza.
Hauwezi ukaelewa wokovu usipoelewa kwanza imani iokoayo.
Ntushobora gutahura agakiza udatahura ukwizera gukiza.
Imani iokoayo inatoka wapi?
Ni ukuvuga ukwizera gukiza kuva hehe?
Imani iokoayo imetoka katika Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye njia, kweli na uzima, kwa sababu yeye ndiye aliyetuokoa.
Ukwizera gukiza kwavuye kuri Yesu Kristo, kuko niwe nzira y'ukuri n'ubugingo, kuko niwe yadukijije.
Hakuna mwingine ambaye aliyetukomboa isipokuwa Yesu Kristo peke yake, na hiyo ni sharti moja peke yake.
Nta wundi yadukijije atari Yesu Kristo wenyene. Kandi iryo ni itegeko rikomeye.
Ukitafuta kuokoka, ukitafuta kujua wokovu, ni lazima upite katika njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Niba ushaka gukizwa, niba ushaka kumenya agakiza, ni ngombwa uce mu nzira.
Tukasema ya kwamba ili Mkristo wowote, mtumishi wowote, ili akubalike na Mungu, ni lazima
Turavuga yuko kugira umukristo wese, umukozi wese, kugira yemerwe n'Imana, ni ngombwa
akubali kujengwa juu ya misingi ya mitume na manabii na Yesu mwenyewe jiwe kula pembeni.
yemere kubakwa ku bw'imishinge y'intumwa n'abavugishwa na Yesu wenyene ni we ryo ku ruhande.
Ni hapo ndipo tunaona mwanzo ya wokovu wetu.
Hapo ndipo tubona intango y'agakiza kacu.
Ili kanisa itwe kanisa, tumepewa yani formule,
Kugira ishengero ryitwa ishengero, ni ukuvuga twarahawe formule, ni ukuvuga dutegerezwa kubakwa ku mishinge y'intumwa n'abavugishwa na Yesu wenyene ibuye ryo ku ruhande.
tunapaswa kujengwa juu ya misingi ya mitume na manabii na Yesu mwenyewe jiwe kula pembeni. Ukijengwa hivyo, umekuwa umekamilisha, umekuwa umekamilisha kazi ya msalaba.
Wubatse uko, ko ubushikije igikorwa cy'umusaraba.
Mathayo 28:19.
Igitabo ca Matayo, ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo 28.
Ni hapo ndipo kuna somo yetu ya leo.
Aho niho hari icigwa cacu c'uno munsi.
Ni hapo ndipo kuna somo yetu ya leo.
Aho niho hari icigwa cacu c'uno munsi.
Tunaomba Roho Mtakatifu asimame, atupatie sote masikio ya Roho ili tuelewe maneno hayo katika jina la Yesu Kristo.
Turasavye Mpwemu Yera ahaguruke, aduhe amatwi y'impwemu kugira tutahure amajambo mw'izina rya Yesu.
Hiyo ni agizo kuu la Yesu Kristo
Ni ukuvuga iryo ni itegeko rikuru rya Yesu Kristo,
ambayo aliachia mitume aliyowachagua.
ni ukuvuga yasigiye intumwa yatoranije.
Hiyo ni agizo ambayo ameacha kwa kila wowote.
Ni ukuvuga ubwo n'ubutumwa yasigiye umuntu wese.
Jana tuliuliza nani ambaye anatamani kuwa mfuasi wa Yesu Kristo.
Ejo twarabajije ninde ashaka gukurikira Yesu, tuca turashima ishengero ryose ryahagurutse.
Tukashukuru kabisa, kanisa yote imesimama. Basi hivi tunaenda hatua sasa.
Ariko ubu tugiye ku ntambuko.
Haleluya, haleluya.
Amena, amena.
Tunaingia sasa hatua moja kwa moja.
Tugiye ku ntambuko
Kabla sijaendelea na somo hili, tunataka tuone sasa Waefeso 2:20 ili nitafsiri maneno hayo, kisha tuingie katika somo yetu.
tutarinjira muri iki gikorwa. Dushaka rero turi Abanyefeso 2:20 kugira tuce dusobanura ibi byanditswe. Reka twinjire mu cigwa cacu.
Ninyi mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni. Amen.
Najua maneno hiyo mnaisikiaka tu,
Ndazi ayo majambo muramuyumva,
maneno hayo mnaisikiaka tu, lakini mtege sikio muelewe ni nini ambayo ilikuwa ikiandikiwa mahali hapo.
ayo majambo muramuyumva, ariko mutege ugutwi mumenye mbega kubera iki bavyanditse.
Hiyo ni waraka wa Paulo
Ico ni icete ca Paulo yandikiye Abanyefeso kubatera intege, arababwira ati: murazi bene data, twebwe nk'abakristo
aliandikia Waefeso kuwatia moyo, akawaambia ya kwamba munajua wapendwa, sisi kama Wakristo tunayo sheria yetu ili kanisa itwe kanisa.
dufise itegeko ryacu kugira ishengero ryitwa ishengero.
Sikie enyi wa Efeso, sikie watu wa Efeso, sikie watu wa Burundi, ili muitwe kanisa.
Nimwumvize mwebwe Abanyefeso, nimwumve mwebwe Abanyefeso, mwumve abo mu Burundi, kugira witwe ishengero.
Enyi watu wa Burundi, ili muitwe kanisa.
Emwe bantu b'i Burundi, kugira mwitwe ishengero.
Sikie maneno haya ambayo imetoka katika Waefeso 2:20.
Mwumvirize aya majambo aya maze kuvugwa ku Banyefeso 2:20,
Inazungumza habari ya kanisa.
iravuga inkuru z'ishengero.
Hapo tuko naongea kwa ajili ya kanisa la kweli, kanisa la kweli.
Aho turavuga ku bw'ishengero ry'ukuri, ishengero ry'ukuri.
Ili uitwe kanisa, ni lazima tuwafundishe maneno hayo, kwa sababu maneno hayo yanakuwa na uzito, kwa sababu maneno hayo yanakuwa na ushindi,
Kugira witwe ishengero ni ngombwa tubigishe aya majambo, kugira ayo majambo afise uburemere, kuko ayo majambo arafise intsinzi.
na ni hapo hapo ndipo watu wanavurugika.
Kako naho nyene abantu bajuragirika.
Maneno hayo haiko maneno ya kukamata ovyo ovyo, bali ni maneno ya kutumikia kama kanisa.
Aya majambo si amajambo yo gufata minenegwe, ariko n'amajambo yo gukorerako nk'ishengero.
Haleluya! Kanisa lake ili lisiende katika makosa ama lisiwe na doa yoyote.
Ishengero ryiwe ntirigende mu ngorane canke ntirigire agasembwa.
Bwana akaleta maneno haya kupitia mtume wake Paulo wa kusaidia kanisa, wa kuwezesha kanisa ili liendelee kusimama.
Imana ikizana aya majambo biciye ku ntumwa yayo Pawulo kubwo gufasha ishengero, gushoboza ishengero kugira ribandanye rihagaze. Amabuye ya mbere bari amabuye ya mbere
Mawe ya kwanza ambayo Kristo alishuhudia mwenyewe, ambaye Kristo aliwafundisha, akajua nitakapoondoka,
Yesu Kristo yashinga intahe ubwiwe. Yesu yigishije, acabwira ninamara kugenda,
najua kwamba kazi ulimwenguni yatatimilika, najua kwamba watatangaza habari njema.
ndazi ko igikorwa kw'isi kizokorwa, ndazi ko bazobivugwa, bazovuga ubutumwa bwiza.
Yesu aliwaamini, na ndio maana sisi kanisa wanatueleza ya kwamba tufate habari ya mitume zaidi, tujifunze habari ya mitume, walikuwa wakina nani, walifanya nini, ama wametuachia nini?
Yesu yarabizigiye. Nico gituma twebwe ishengero baratubwira yuko dukurikire ubutumwa bw'intumwa, twige ubutumwa bw'intumwa, bari bande, bakoze iki, Badusigiye iki?
Haleluya!
Amena.
Ni hapo tutajenga kabisa kanisa la kweli.
Aho niho tuzokubaka ishengero ry'ukuri.
Wanatuambia ya kwamba sasa sisi ambao tunaitwa waaminio, ambao tumekubali kumwamini Kristo, tunategemea maneno ya mitume.
Baratubwira yuko twebwe twitwa abizera, twemeye kwizera Yesu Kristo, Twizigiye amajambo y'intumwa.
Kanisa tunategemea maneno ya mitume
Ishengero twizigiye amajambo y'intumwa Kugira duhagarare.
ili tusimame. Ni lazima tujifunze mitume walifanya nini na mitume wametuachia nini na nini ambayo inatakiwa na sisi tufanye
Ni ngombwa twige mbega intumwa zakoze iki, Intumwa badusigiye iki, mbega ni igiki natwe dukwiye gukora Kugira twitwe ishengero.
ili tuite kanisa. Wanasema ya kwamba sisi kama waaminio tunahitaji sana, tunahitaji sana mitume walioyatenda
Biravugwa yuko twebwe nk'abizera dukwiye dukeneye dukeneye bijya intumwa zakoze kugira twige kuri ziriya Tube nkabo.
ili tujifunze na sisi, ili tuwe kama wao. Haleluya!
Amen.
Ndiyo maana jana kulikuwa kundi ambayo imesimama karibu kanisa yote ilisimama ikasema ya kwamba
Nico gituma ejo hari umugwi wahagurutse n'ishengero ryose ryahagurutse rivuga yuko
tutakuwa mashahidi wa Yesu Kristo.
Tuzoba ibishingantahe vya Yesu Kristo.
Sasa lazima tuwafundishe sasa.
Ni ngombwa tubigishe.
Hamwezi kuwa mashahidi wa Yesu Kristo
Ntimushobora kuba abashingira intahe Yesu Kristo
kama hatujajua siri hii ambayo niko nasema hapa.
Tutaramenya ibanga tuko turavuga ngaha.
Lazima uandaliwe,
Ni ngombwa utegurwe.
Lazima uandaliwe kama jinsi mitume waliandaliwa.
Ni ngombwa utegurwe Nk'uko intumwa zateguwe.
Hawezi kuitwa shahidi wa Yesu auandaliwe.
Ushobora Kwitwa umuntu ashingira intahe Yesu Kristo.
Hawezi kuitwa aseme mimi ni mwanafunzi wa Kristo
Ushobora kwitwa umuntu ashingira intahe Yesu umwigishwa wa Yesu
na ufundishwa, haiwezekani.
Kandi utarigishwa ntibikunda.
Ni yale yameyala kwenye makanisa ya leo.
Ibijya vyuzuye amashengero y'uno
Unasikia watu wanajiita majina, lakini hawajui wenye viko wanafanya, lakini wamevalishwa majina tu, lakini hawajui maana ya majina hiyo, hawajui kenye wako wanatenda, kwa sababu tunaenda kanisani tu, kwa sababu na watu wanaitwa majina tu, nakuta navaa jina hiyo, lakini hakufundishwa jina hiyo.
Ukuva abantu bayitwa amazina, ariko ntibazi ibyo bariko barakora, ariko bambitswe amazina gusa, ariko ntibazi itandukanye ry'ayo mazina, ntibazi ibyo bariko barakora, Twe tugenda mu ishengero gusa, kuko abantu bitwa amazina, ugakwitwa ngo yambitswe iryo zina, Ariko ntiyigishijwe iryo zina.
Ndio maana ninawasihi wale wote ambao wamesema ya kwamba watakuwa wanafunzi wa Kristo, watatoka nje kwenda kuhubiria wengine habari njema, kuwaleta wengine kwa Yesu.
Nico gituma ndabinginze barya bose bavuze yuko bazoba abigishwa ba Yesu Kristo, bazogenda hanze, bazosohoka bagenda kubwira abantu ubutumwa bwiza, Kubazana kwa Yesu.
Sikie maneno haya, tunapashwa kutii mitume,
Dukwiye kubaha intumwa,
kwa sababu pia ni wao ndio wametufanya kuwa hivi.
Kuko nibo batugize kuba uno munsi uko tumeze.
Hawangeenda ulimwenguni kote
Iyo batari kugenda ku isi yose
kupaza habari njema
kuvuga ubutumwa bwiza,
kama leo hatuko mahali hapa.
Twebwe ntitwari kuba turi hano.
Waliachiwa kazi kubwa sana.
Basigwa igikorwa kinini cyane.
Kwa sasa hivi hawako tena mitume wa kwanza,
Uno munsi za ntumwa za mbere zaragiye.
Waliteseka sana, waliuawa sana kwa ajili ya jina la Yesu, kwa ajili ya kutetea Kristo.
Bararonse amagorwa, barishwe cyane kubw'izina rya Yesu, Kubera kuvugira Yesu Kristo.
Ndugu unayenisikia, ukitamani kazi ya utume, ukitamani kazi ya kuwa mfuasi wa Yesu Kristo,
Mwene data uri kuranyumva, niba ukeneye igikorwa cy'intumwa, niba ukeneye igikorwa cyo kuba intumwa ukurikira Yesu Kristo, ni ngombwa wemere ibyiza n'ibibi,
ni lazima ukubali mema na mabaya, mazuri na mabaya,
ibyiza n'ibibi,
mazuri na mabaya, vita na amani.
ibyiza n'ibibi, Intambara n'amahoro.
Haleluya!
Hautakuwa na amani siku zote, hata ufanye nini, kwa sababu ulimwengu haitakuachia amani,
Ntuzogira amahoro iminsi yose, nawe wogira gute, kuko isi ntizokurekera umwidegemvyo,
kwa sababu ulimwengu haitakuachia amani.
Kuko isi ntizokwemera widegemvye.
Hapa Biblia imetueleza wazi,
Bibiliya iratubwira igaragaza,
inabidi tutii
ni ngombwa twubahe bijya intumwa zakoze,
yale ambayo mitume walifanya na tudumu katika kweli.
Kandi tube mu kuri.
Biblia ndiyo kweli, Kweli iko katika neno la Mungu na neno mwenyewe ni Kristo.
Bibiliya niyo kuri. Ukuri kuri mu ijambo ry'Imana, Kandi ijambo niwe Kristo.
Haleluya, Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja kwa moja
Tunyarukije,
tukisoma Matendo ya Mitume 2
ni ukuvuga dusomye Ibyakozwe n'Intumwa 2
42.
42.
Wakakaa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Amen.
42.
Ya Mungu mwenyewe kwa ajili ya mitume kusubiria Yerusalemu ahadi ya Roho Mtakatifu.
Ni ukuvuga iyo ni isezerano ry'Imana nzima kubw'intumwa kurindirira Yerusalemu Ni ukuvuga umuzo wa Yesu Kristo.
Wakati Roho atakuja atawafunulia yote.
Mpwemu Yera azoza Azobahishurira byose.
Yesu tayari alikuwa aishawaeleza mambo yote, lakini haikutoshi kwa sababu ahadi ilikuwepo ya kupokea Roho Mtakatifu, kubatizwa katika Roho Mtakatifu.
Kuko Yesu yari yababwiye byose, ariko ntibyahereye ngaho, kuko isezerano ryari rihari yo kwagira mwe yo no kubatizwa muri Mpwemu Yera.
Ilibidi wasubiri
Byasabwa ko barindira Ni ukuvuga iryo sezerano bararindiriye nk'uko babaca barabatizwa muri Mpwemu Yera.
ahadi hiyo, walisubiria mpaka gisi walivyobatizwa katika Roho Mtakatifu. Walipobatizwa moja kwa moja, mitume walipokea nguvu, walipokea uwezo, walipokea mamlaka ya kulitangaza jina la Yesu Kristo, ya kulitangaza jina la Yesu Kristo.
Babatijwe aho nyene, ni ukuvuga intumwa zakira inkomezi, bashakira ububasha, bashakira n'ububasha yo kwamamaza izina rya Yesu, yo kwamamaza izina rya Yesu.
Hauwezi ukatangaza jina la Yesu Kristo kama hujabatizwa katika Roho Mtakatifu.
Ushobora kwamamaza Yesu Kristo utarabatizwa mu Mpwemu.
Hauwezi kutangaza jina la Yesu Kristo kama ukingali moga.
Ushobora kwamamaza Yesu Ukiri umunyabwoba.
Oga inatoka wapi?
Ubwoba buva hehe?
Oga inatoka wapi?
Ubwo bwoba buva hehe?
Kwa mwovu Ibilisi.
Kwa Satani.
Wakati utakapopokea ubatizo wa Roho Mtakatifu,
Mu gihe uzokwakira umubatizo wa Mpwemu Yera,
unaona mitume walipopokea ujasiri, uwezo wa Roho Mtakatifu,
mubonye intumwa zakiriye ubushobozi bwa Mpwemu Yera,
walimtangaza Kristo bila shaka, walimtangaza Kristo bila oga yoyote.
bace bavugira Yesu Kristo bace bavuga Yesu atabwoba.
Ndiyo maana kanisa hauwezi ukaitwa mfuasi wa Kristo usipobatizwa katika Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu atakapokubatiza utapokea nguvu, utapokea uwezo, utapokea mamlaka moja kwa moja.
Nico gituma ishengero ushobora kwitwa ukurikira Yesu Kristo utarabatizwa muri Mpwemu Yera, kuko Mpwemu Yera niyamara kukubatiza uzokwakira inkomezi, uzokwakira ububasha, uzokwakira ububasha Aho nyene usohotse hanze kuvuga ubutumwa bwiza bw'ubwami, nta bwoba uzogira.
Ukitoka nje kuhubiri habari njema ya ufalme, hautakuwa na oga yoyote. Utasema kama nikufa nitakufa kwa ajili ya jina la Yesu, kwa ajili ya jina la Yesu nitalitangaza jina la Yesu.
Niba ari bwa Yesu Kristo, kw'izina rya Yesu Kristo, Kw'izina rya Yesu Namba ari ugufa mfe bwa Yesu Kristo.
Kama nikufa nitakufa kwa ajili ya jina la Yesu. Nje kuwatuma watu
Gusohoka hanze kurungika abantu
kama gisi wa Jehova Nisi wanafanya,
nk'uko aba Témoins de Jéhovah babikora,
jinsi wale wanafanya,
abatemwe nk'uko babikora,
wanakuwa wanatuma watu mu mataifa yote wahubiri habari njema.
bararungika abantu Mu mahanga yose kuvuga ubutumwa.
Haijakuwa mubaya mkiwalipa
Ni ukuvuga ntibiraba bibi mubahemba,
ama haijakuwa mubaya mkiwasapoti wale ambao mnawatuma kwa ajili ya kazi ya Mungu,
canke ntibiraba bibi mubashigikiye bajya murungitse kubw'ibikorwa by'Imana,
kwa sababu ni kazi kubwa.
Kuko ni igikorwa kinini.
Hawataenda na miguu tu.
Ntibashobora kugenda n'amaguru gusa.
Kama mkiwatuma Tanzania, si wanahitaji nauli?
Niba barungitse Tanzania, None ntibakeneye itike?
Haleluya. Si wanahitaji nauli?
None ntibakeneye itike?
Sasa nauli itatoka wapi?
None itike izova hehe?
Kanisa, Ni wajibu wenu.
Mw'ishengero. Kuko ishengero ni ngombwa yacu.
Ukitaka kutuma wamisionari
Nimba mushaka kurungika abamisiyoneri kw'isi yose,
ulimwenguni pote, ni lazima mnajipanga, lazima mnajiandaa kuandaa sadaka yao kwa ajili ya Injili,
ni ngombwa mwitegure, ni ngombwa mwitegure gutegura ishikanwa ryabo kubw'ubutumwa bwiza.
Wala hamjakosea, kwa sababu hawataruka kama ndege.
Ntimurakora ikosa, Kuko ntibazosimba nk'inyoni.
Ni lazima mjiandae kutuma watu wale.
Ariko mwibuke kwitegura Kubarungika abo bantu
kwenye mataifa yote kuhubiri Injili ya ufalme wa mbingu.
kw'isi yose kuvuga ubutumwa bwiza y'ubwami bw'ijuru.
Na kama ni hapa hapa Burundi, mnaweza tu mkatoka hata hapa nje, mnaanza hubiri habari njema.
Niba ari ngaha nyene mu Burundi, mwoca no gusohoka ngaha hanze, mugaca mutangura kuvuga ubutumwa bwiza.
Hiyo ni kazi ya kanisa, hiyo ni kazi ya mimi na wewe.
Ico ni igikorwa c'ishengero, ico ni igikorwa ca jewe na wewe.
Wakati mnasikia ya kwamba mtu fulani ni misionari, tunataka mtuma sehemu, kanisa lazima mujikazi kwa kujitolea kutafuta nauli ya ule mtu
Mugihe mwumvise umuntu kanaka ni umumisiyoneri, mukene kumurungika ahantu, shengero ni ngombwa mwinanate ubwo kwitanga kurondera itike ry'uyo muntu
kote kwenye ataenda, iko kwenye kichwa ya kanisa.
aho hose azogenda, nuko ari umutwe w'ishengero.
Haleluya.
Amen.
Ya pili, tunaenda mahubiri gani atapeleka mtu huyo?
Icya kabiri ni ukuvuga ni ubutumwa bwazotwara.
Wale wa misionari, wale wote ambao wameamua
Barya ba misiyoneri, barya bahisemo kuba intumwa za Yesu Kristo,
kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, mahubiri gani wanatakiwa wahubiri?
ni ubutumwa buki bakwiye kuvuga?
Ujumbe gani watapeleka kwa watu?
Ni ubutumwa bwa ubuhe bakwiye kujana ku bantu?
Neno la Mungu linasema wazi hapa,
Ijambo ry'Imana rirabigaragaza.
watapeleka
Bazotwara
mahubiri ya toba
ni ukuvuga ubutumwa bwo kwihana no guharirwa ibyaha.
na msamaha wa dhambi. Haleluya!
Amen.
Lazima, kwa sababu ni hapo injili imeanzwa.
Ni ngombwa, kuko ni ngaho nyene ubutumwa bwatanguriye.
Hata Yohana Mbatizaji alisafisha njia, alitengeneza njia, lakini amesema ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Na Yohana Umubatizi ni ukuvuga yatunganije inzira, ariko yavuze yuko nimwihane kuko ubwami bw'Imana buregereje.
Yesu mwenyewe alikuja hivyo hivyo, neno ambayo alianzia akasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia.
Yesu nawe yaraje uko nyene. Ijambo yatanguriyeko aravuga ati nimwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi.
Ndiyo maana tumesema kanisa tumejengwa juu ya misingi ya mitume
Nico gituma tuvuze nk'ishengero twubatse ku mushinge w'intumwa
na manabii na Yesu mwenyewe
n'abavugishwa na Yesu ubwiwe
Kwa hiyo nendeni mkawafanye watu
jiwe kula pembeni.
ni ibuye rinini ryo ku
mataifa yote kuwa
Hakuna siku maandiko
ruhande.
wanafunzi wangu,
yatajipinga,
Ni ukuvuga nta munsi ivyanditswe
mkiwabatiza kwa jina la Baba na
hata siku moja
bizokwita oya,
Mwana na Roho Mtakatifu.
hayatajipinga.
ntibizobaho.
Amen.
Ukisoma sehemu, ukisoma sehemu nyingine unakuta maandiko matakatifu ni yale yale, hata kama yanatafsiriwa tofauti, lakini habari ya toba,
Usomye ahantu, usomye n'ahandi hantu, usanga ivyanditswe vyera ari birya nyene, naho bisobanurwa ukundi, ariko ubutumwa bwo kwihana,
ukisoma maandiko ambayo inayohusu habari ya toba,
usomye ubutumwa bwerekeye bwo kwihana, ni ukuvuga ahantu hose uzosoma hazovugwa ubwo nyene ubutumwa bwo kwihana, ubutumwa no guharirwa ibyaha, ahantu uzotwara ku bandi.
sehemu yoyote utasoma yatazungumzia habari ya toba, toba na msamaha wa dhambi ni yale utapeleka kwa wengine. Ndio maana tunaalikwa kuwaita wengine kwa Yesu.
Nico gituma turatumiriwe kuzana benshi kuri Yesu.
Mtawaitaje kwa Yesu?
Muzobahamagara gute kwa Yesu?
Inabidi kuambia ya kwamba
Ni ngombwa mubabwire yuko Yesu aragukunda, Yesu azoguharira.
Yesu anakupenda, Yesu atakusamehe, Yesu aangalie madhaifu yako, lakini anahitaji wewe tu ukubali, ukubali.
Kwa Yesu ntaraba intege nke zawe, ariko agukeneye wewe wemere, wemere.
Kumbuka tumesema jana, wokovu ni ya mtu binafsi, ni ya mtu mwenyewe binafsi.
Mwibuke twavuze ejo, agakiza ni ku muntu bwiwe, ni ku muntu bwiwe.
Ni lazima ukubali, ni lazima akubali.
Ni ngombwa wemere, ni ngombwa yemere, ama wemere gusa, Yesu araguharira, Yesu araguharira.
Unamwambia kubali tu, Yesu atakusamehe, Yesu atakuhurumia. Haleluya, haleluya!
Amen, amen.
Ukubali tu, kubali kufungua moyo wako, kubali kufungua moyo wako, Yesu atakusamehe, Yesu atakusamehe.
Wemere gusa, wemere kubw'umutima wawe, wemere kubw'umutima wawe, Yesu azoguharira, Yesu azoguharira.
Ni hapo ndipo unamwelekeza habari ya toba,
Naho nyene twerekeza ubutumwa bwo kwihana, ubutumwa bwo gutunganya ubuzima bwiwe,
habari ya kutengeneza maisha yako, habari ya kuacha pombe, ya kuacha umalaya, ya kuacha maneno ya kusema sema,
ubutumwa bwo kureka inzoga, bwo kureka ubumaraya, no kureka amajambo yo kuvugavuga,
kuacha maneno ya kuonea wengine,
no kureka amajambo yo kurenganya abandi, gucererwa mu ishengero,
kuchelewa kanisani, kumwibia Mungu,
kwibira iby'Imana, gusuzugura, kwikunda,
kudharau wengine, kujipenda. Mie njo mie tu, kila kitu ni wewe tu, wengine hawajuake ni wewe ndio unajua.
jewe ni jewe gusa, jewe byose ni jewe, abandi ntavyo bazi ariko ni jewe nzi nikamenyi.
Unatubu, unatengeneza, unasema Yesu nisamehe.
Urihana, ugatunganya, uka Yesu mbabarira,
Unamwambia Yesu atakusamehe, unamwambia Yesu anakupenda, njoo tu kwake, atakupokea.
na Yesu azoguharira. Ukamubwira Yesu aragukunda, ingo gusa kuri wewe, arakwakira.
Haleluya, haleluya!
Amen, amen.
Yale mahubiri tunatakiwa kuhubiri.
Ni ukuvuga hano ubwo butumwa dukwiye kuvuga.
Kutoa utabarikiwa, Haijawa mubaya, Lakini Yesu hakutuambia tutoe ndio tutaingia ufalme wa mbingu,
Tanga urahezagirwa. Si bibi. Ariko Yesu ntiyatubwiye ngo dutange tuzokwinjira mu bwami bw'Imana.
bali Neno la Mungu linasema watakaoingia mbinguni ni watakatifu tu, wale wafanyao mapenzi ya Baba ndio watakaorithi uzima wa milele.
Ariko ijambo riravuga abazokwinjira mu ijuru n'aberanda abakora nibo bazoronka ubwami bw'Imana.
Haleluya!
Amen.
Kutoa sio vibaya,
Gutanga ntabwo ari bibi.
Ni kama vile umejenga nyumba tayari, lakini haijajaa.
Ni nk'uko wubatse inzu ariko itaruzura.
Sasa sadaka yako ndio itaenezea nyumba hiyo, lakini unabidi uanzie msingi, uanzie msingi, na Msingi wetu sisi tunarudi hapa, tunajengwa juu ya msingi ya mitume na manabii na Yesu mwenyewe juu kwa pembeni.
Rero ishikana ryawe niryo rizokongeza ariko ni ngombwa utangura ku mushinge, utangura ku mushinge. Umushinge wacu twebwe tuca dusubira ngaha, twubatse ku mushinge w'intumwa n'abavugishwa na Yesu ubwiwe nibyo rinini ryo
Tunapoenda kuhubiri habari njema, kuhubiri habari njema, usisahau habari ya toba,
kuvuga ubutumwa bwiza, Ntiwibagire ubutumwa bwo kwihana,
usisahau habari ya kutengeneza maisha yetu.
Ntiwibagire ubutumwa bwo gutunganya ubuzima bwacu.
Wangapi leo hii
Ni bangahe uno munsi
ambao wako tayari kumkabidhi Yesu maisha yao, kumkabidhi Yesu maisha yao, kumkabidhi Yesu maisha yao?
biteguye guha ubuzima bwabo Kristo, guha ubuzima bwabo Kristo, Gutanga ubuzima bwabo kwa Kristo?
Usitoke na siri hiyo, usitoke jinsi ulivyokuja, maana Bwana atakusaidia, maana Bwana iko mahali hapa, anakuhitaji tu.
Ntusohoke n'iryo banga, ntusohoke nk'uko waje, kuko Imana izogufasha, kuko Imana iri hano, Aragukeneye.
Fungue moyo wako, uwe tayari, Usiangalie mke wangu, usiangalie mume wangu, usiangalie baba iko hapa, bali wewe mwenyewe, moyo wako, piga konti.
Ugure umutima wawe, ube witeguye. Nturaba umugore wawe, nturaba umugore wawe, nturaba papa ari hano, ariko wowe ubwawe, umutima wawe, Niwisuzume.
Wakati tutawaita muje kwa Yesu, Najua
Nitwabahamagara, muze kwa Yesu. 2:38.
Amen, amen. Njoo hatua hiyo sasa.
Kwa iyo niyo ntambwe.
Mkristo anakuwa na hatua Ili ukomale kabisa, inabidi kuanza kufundishwa mwanzo mpaka mwisho.
Kuko umukristo agira intambwe. Kugira ukure, bisaba gutangura kwigishwa Intango no kwihereza.
Na haya yote ni mafundisho ya kukukomalisha wewe Mkristo kwa safari ya kwenda mbinguni.
Ibi byose ni inyigisho yo kugukuza wewe mukristo Urugendo rwo kuja mw'ijuru.
Haleluya! Ukidharau ubatizo wa Roho Mtakatifu
Niwasuzugura umubatizo wa Mpwemu Yera,
utakuwa si moto si baridi.
Kuko wose bakayuzuye
Maisha yako ya wokovu utakuwa si moto si baridi, kwa sababu kingali unakosewa
ubuzima bwawe bw'agakiza uzoba akazuyazi, kuko uguma turacagaba
kitu ya muhimu sana, ubatizo wa Roho Mtakatifu,
ibintu by'akamaro, Ububatizo bwa Mpwemu Yera,
jambo kubwa ya maana sana.
Ijambo rinini.
Hata Yesu alimwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi akaingia katika ufalme wa mbinguni.
Na Yesu yabwiye Nikodemo, umuntu ataravuka kabiri ntashobora kwinjira mu bwami bw'ijuru.
Alikuwa akimwambia ubatizo wa Yohana na ubatizo
Yariko amubwira umubatizo wa Yohana
na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
N'umubatizo wa Mpwemu Yera.
Haleluya!
Amen.
Lakini sisi tunalenga tu ubatizo wa maji,
Ariko twebwe turaba gusa umubatizo w'amazi,
tunasahau kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ili tumtetee Kristo, ili tumtangaze Kristo.
tukibagira kwakira inkomezi za Mpwemu Yera kugira tuzanire Kristo, Kugira twamamaze Kristo.
Ni lazima tunabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Ni ngombwa tubatizwe muri Mpwemu Yera.
Habari ya Petro hiyo,
Iyo ni inkuru ya Petero.
Niliendelea kusoma maandiko hii
Nabanje soma ibyanditswe,
moja kwa moja yameonyesha
kuba byaje bitwereka
sio kusema ya kwamba
si ukuvuga yuko
ukibatizwa kwa maji ndio unabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Ni ukuvuga ubatijwe mu mazi uba ubaye ubatizwa muri Mpwemu Yera.
Kunakuwa kautofauti kidogo.
Haraba itandukaniro.
Unaweza ukabatizwa kwa maji mengi, lakini hauyabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Ushobora kubatizwa mu mazi menshi, ariko utarabatizwa muri Mpwemu Yera.
Na unaweza ukabatizwa kwa maji pale pale unabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Kandi ushobora kubatizwa mu mazi, aho nyine ukabatizwa no mu
Sio kila mtu anabatizwa kwa maji mengi na ndio anabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Si bose batizwa mu mazi menshi bakaca batizwa no muri Mpwemu Yera.
Haleluya!
Amen.
Sio hivyo, Inatokana sasa na wewe, inatokana sasa na wewe.
Si uko. Bivana na wewe, Bivana na wewe.
Kuna wale ambao
Hari abandi
wamekuwa wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu na bado hawajabatizwa kwa maji mengi.
babatijwe muri Mpwemu Yera Ariko batarabatizwa mu mazi menshi.
Haleluya!
Amen.
Inatokana na mtu, inatokana na mtu.
Bivana n'abantu, Bivana n'umuntu.
Kuna wale waisha batizwa na Roho Mtakatifu na bado hawajawatupa katika maji mengi.
Hari bajya batizwa na Mpwemu Yera kandi batarabashira mu mazi menshi.
Huko wale watu mpaka sasa.
Abo barahari.
Haleluya.
Amen.
Tunaona habari ya Paulo mwenyewe aliyeitwa Sauli,
Turabona inkuru za Paulo yiswe Sawuli,
ama tunaona habari ya mitume.
Kandi turabona inkuru z'intumwa.
Mitume ilibidi wangojee wabatizwe kwa Roho Mtakatifu.
Kuvuga intumwa zarinde zibatizwa muri Mpwemu Yera.
Mitume wa kuzungumzia habari ya maji kwao, bali walizungumza habari ya Roho Mtakatifu, kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Kuvuga intumwa ntibavuze iby'amazi, kuko bavuga inkuru za Mpwemu Yera, Kubatizwa muri Mpwemu Yera.
Haleluya, haleluya.
Amena.
Ndio maana wasikudanganye kwamba sio ukibatizwa kwa maji unabatizwa kwa Roho.
Nico gituma ntibakubeshe, ubatizwa mu mazi ubatizwa muri Mpwemu Yera.
Wangapi wamebatizwa kwa maji hapo?
Ni bangahe batizwa mu mazi menshi?
Maji mengi. Wanyoshe mikono.
Abamaze kubatizwa mu mazi menshi bagorora amaboko.
Wanyoshe mikono. Eske ni nyote ndio mnatangaza habari njema kweli?
None ni mwese muca mwamamaza ubutumwa bwiza?
Mnamtangaza? Si pengine bako wanasikia haya hapa.
Abari bariko barumva isoni.
Wakiwaambia tu waimbe wanasikia haya.
Barivyo gusa baririmbe gusa.
Wewe mwenyewe uko unasikia ya kuimba tu.
None ukumva isoni kuririmba gusa.
Sasa utaweza kumwambia mtu aje kwa Yesu?
None uzomenya gute uzogira ubushizi bw'amaboko kugira umuntu aze kwa Yesu?
Lakini usiogope.
Ariko ntutinye.
Leo ni leo.
Uno munsi uno munsi.
Sema leo ni leo.
Vuga uno munsi uno munsi.
Sema leo ni siku yangu.
Vuga uno munsi n'umunsi wanje.
Leo ni siku yangu ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Uno munsi kubatizwa muri Mpwemu Yera.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amena.
Tutaomba sana juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Turaza gusenga cyane umubatizo wa Mpwemu Yera.
Lazima watu wabatizwe leo hii.
Ngombwa abantu babatizwe.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hiyo Napenda nitakapoondoka
Uwo twagabona uko ico gihe. Shaka namara kugenda
nisikie kanisa ni fire fire, Nisikie kanisa ni moto, Nisikie watu ni moto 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 moto.
numve ishengero ari umuriro. Numve ishengero ari umuriro. Numve abantu ari umuriro, ari umuriro, ari umuriro.
Haleluya, haleluya. Wakati mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu, mtamtangaza Kristo, basi itakuwa kidogo, hamutaenea hapa.
Mugihe muzokwakira ubushobozi bwa muzomuvuga Kristo. Ahantu hazoba hato. Muzohakwira.
Kila mmoja atakuwa anapenda kuya hapa, lakini hakuna nafasi, maana Roho iko natenda kazi.
Umuntu wese azokundaga. Ariko sana.
Wakati Roho anatenda kazi, watu wanakuwa kama wenda wazimu, Watu hawajitambuaki kwa sababu Roho iko nafanya kazi.
Mugihe Mpwemu arakora akazi, abantu baca bamera nk'abasazi. Abantu ntibitahura kuko Mpwemu bariko arakora muri bo.
Haleluya.
Amen.
Mnapenda Roho Mtakatifu afanye kazi, aanze
Kuna Mpwemu Yera akora igikorwa.
Aseme mtulie tu,
Avuze ati nimutekane.
Saa inaenea.
Umwanya Ntitwaje kuvuga ubutumwa ngaha
Baba tenda kazi. Jutu kanisa iyale haitoshi, Hata ikanisa iyale ile mbele ya Mungu haiyatosha, Haiyatosha.
kugira ishengero rikwire. Ishengero ryogwira imbere y'Imana ntibirakwira. Imbere y'Imana ntibirakwira.
Lakini kuna jambo moja ambayo Mungu anapenda kwetu, Tutakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu, tuendelee kudumu katika nguvu za Roho Mtakatifu hadi Yesu atakaporudi.
Ariko hari ikintu kimwe Imana ikunda kuri twebwe. Nitwakira ubumwe za Mpwemu Yera, Kugira Yesu azozira.
Haleluya.
Amen.
Tutakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu, tuendelee kudumu katika nguvu za Roho Mtakatifu, tukitangaza Kristo bila hoga na mashaka hadi Yesu atakaporudi.
Nitwakira ingome za Mpwemu Yera, twaguma muri Mpwemu Yera, tuvuga Kristo atabwoba no gukekeranya Yesu kugira Yesu azogarukira.
Tusijichanganye na mambo ya dunia, tusikamate mambo ya ulimwengu kuyaingiza ndani ya makanisa yetu, kuyaingiza mahali patakatifu pa Mungu, bali tusimame yale ambayo tutakayopokea, tusimame, sababu mitume walipopokea walisimama, wala wakuyumbishwa,
Ntitwivange n'iby'isi, ntitwifate ngo tubyinjize mu ishengero ryacu, tubyinjize mu hantu hera, ariko duhaguruke bijya tuzokwakira, duhaguruke, kuko intumwa yigeze zakira barahagurutse, Ntibatwawe, kuko barasize ibintu by'isi, iby'isi barabisize iby'isi, bacakorera Kristo.
waliacha mambo ya dunia, waliacha mambo ya ulimwengu, wakamtumikia Kristo. Acha nikuambie,
Reka ndakubwire,
mambo mengine unayaona furaha machoni pako, lakini mambo yale yana uwezo wa kukosesha uzima wa milele.
ibintu bimwe urabira ku munezero, Ariko ibyo byose ushobora kukuza
Na ndio maana tumekuwa hapa, Hatujakuja kusema tutahukumu mtu wowote,
Nico gituma turi hano. Ntituje gucira imanza abantu, kuko nta bubasha dufise bwo gucira imanza,
maana hatuna uwezo wa kuhukumu, lakini tumekuja kwa uwezo wa kukushauria
ariko twaje kubwo kuguhanura
na uwezo wa kukuambia
Noshaka kukubwira
ya kwamba usichange dunia na Mungu,
ni ukuvuga ntuvange isi n'Imana,
usichange mambo ya kule na hapa.
Ntuvange ibya hariya n'ibyo ngaho.
Ni lazima uamue,
Ni ngombwa uhitemo, Ni ngombwa uhitemo.
ni lazima uamue. Ukitaka kuwa Mkristo wa kweli, acha uwe barua ya kusomwa na watu, kuanzia mivalio yetu,
Niba ushaka kuba umukristo w'ukuri, ube icete gisomwa n'abantu uhereye ku kwambara kwacu,
mazungumzo yetu,
kuvuga,
Kujiremba kwetu, hasa wakina mama, hasa wakina mama.
Kwipodora, kwisiga. Rero abamama, rero cyane cyane abamama.
Bwana hajakataa aseme usijirembe,
Ni ukuvuga Imana ntiyanga ko wisiga,
lakini amesema fanyeni mambo yote kwa kiasi.
Ni ukuvuga ibintu byose mubikore mugereranije.
Abayakatala usipake mafuta yako,
Ntibakwanke ngo ntiwisige amavuta yawe, Ntibakwanke kubegwa.
abayakatala upendeze. Kwanza Mungu anakuwaka wa kupendeza tu.
Kuko Imana yo irabegwa.
Mungu anakuwaka wa kupendeza, Anaishi mahali patakatifu ambako hakuna ibu chafu mnaona hapa, ambako hakuna tumaimbu twa kubakula, ambako hakuna mateso, ambako hakuna maombolezo.
Imana irabegwa. Ni ukuvuga abantu hejejwe, ata ubucafu tubona ngaha, nta n'imibu yo kubarya, nta n'ibibazo, Nta no kurira.
Mungu anaishi mahali pazuri, hakuna mahali duniani unafikia kwenye Mungu anaishi.
Kuko Imana iba ahantu heza, ni ahantu heza Ashike aho Yesu abaye.
Sasa kwa nini si Wakristo tunajifanyia kama mwisho mwisho?
Kwereka twebwe abacu twira abantu.
Sasa mnawazia kujiremba ndio kukua sema unapendeza?
None wibaza kwipodora cyane bica bisubira kuberewe?
Hiyo ni uchafu, hiyo ni uchafu, Haiko njo yenyewe tunawaambia mfanye, bali Bwana anapenda mupendeze.
Ni ubucafu, ubwo ni ubucafu. Si twebwe twabwira ngo mubikore, Kuko Imana ikeneye ko mubegwa.
Ukichanua nywele yako tia mafuta.
Kuva usokoje shira amavuta mu mutwe.
Mbona mimi nimenachanua natia tu mafuta ya kawaida, manake nywele yangu haingari hivi, amone gisi nangaa
None jewe ko nashize amavuta, none ubona ko nasa ubona ko imishatsi ingene imeze,
mafuta kama ya dolari moja tu.
Ni ukuvana amavuta y'idolari rimwe.
Sasa mbona nywele yangu inang'ara?
None ko imishatsi yiwe ibereye.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Ni hivyo hivyo na utangara tu.
Nawe nyine uzobegwa.
Msikamate vitu vya bei bei sana, ase mpaka ukamate mafuta ya bei njoo ikuangarishe.
Ntufate ibintu bizimvye, sibafata ibintu ngo ikigutagatisha.
Ukiwa ndani ya Yesu, hata uvale vitu vya bei chini, kwa sababu na Yesu atakufanya wa juu, atakufanya wa kupendeza, atakufanya wa maana, atakufanya wa thamani.
Uri muri Yesu, nawe kwambara ibintu bizimvye, kuko ufise Yesu azokugira wo hejuru, azokugira wo kubegwa, azokugira w'agaciro, azokugira w'agaciro.
Mpepee Bwana, haleluya, haleluya.
Ubakubere Yesu Kristo.
Kuvala bumamini ndio aseme unavala vizuri.
Ntibababeshe ngo kwambara utumini ngo no kwambara neza.
Haiko mavazi ya Bakristo hiyo.
Ayo iyo si imyambaro y'abakristo.
Baenda mbinguni wametuambia wanawake wa kuvaa kwetu tujisitiri.
Abariko baraja mw'ijuru. Batubwiye ngo abakobwa ku kwambara kwacu ni ukuvuga twikwize.
Haiko banawake tu, hata banaume pia,
Si abagabo gusa, n'abagabo,
hata wanaume unapasha kuvala pia, sio bule mango bakubabana, unakuya kunatembea makwisi yote na bana.
kuva n'abagabo ni ukuvuga mukwiye kwambara, si twa tuntu two kubabana bana, ni ukuvuga udukwise tubafatanye kabisa.
Haleluya!
Amen.
Unavala kajinsi kaisha kubana, uko na pia imbia watu hapa na kajinsi kana kubana.
Uzoca wambara akajingisi kagufata, ni ukuvuga ukarimbira abantu akajingisi kagufata.
Hapana, hapana, waimbaji sio vile, hapana, hapana.
Oya, abaririmbyi si uko baririmbyi.
Mkwe mnatafuta manguo ambayo itabaacha kidogo, haiko sema mpaka ikwe ile ya kumwanga, hapana.
Ni ukuvuga muze murarondera basi agahuzu kabareko nimwambare rumwanga cyane basi
Unakia unatuvalia kajinsi kana kubana, hata kutembea huwezi kutembea kwa tembea hivi.
ni ukuvuga ukambara akantu no gutambuka bikakunanira.
Haiko wamama tu au wadada, na wanaume pia.
Oya, saba mama gusa n'abakobwa n'abahungu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunapasha kuwa tofauti.
Dutegerezwa kugira itandukaniro.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wangapi watakuwa tofauti leo?
Ni bande bazogira itandukaniro?
Haleluya, haleluya.
Itegure neza nkuko Rose Muhando yavuze,
Kama gisi Rose Muhando alisema, aliimba se jipange sawasawa.
yaririmbye ati wipange neza.
Mulishajipanga sawasawa leo?
Mwaze kwipanga neza uno munsi, mwaze kwipanga uno munsi ni umunsi ukomeye,
Mmejipanga leo? Njo leo tunataka Mungu atende ubatizo wa Roho Mtakatifu.
dushaka ko Imana ikora.